Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi ngoja mama akusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Nataka niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu, tunakuinua. Sante kwa jioni njema ambayo watoto wako tuko nyumbani mwako. Ninamleta mtumwa wako mbele za uso wako Jehova Yire, Jehova Rafa, mtumie kama chombo, ni katika jina la Yesu nikiomba nikishukuru, amina.
Amen, amen. Basi ni kuombe ukae. Mpe mkono jirani yako, mwambie nimefurahi sana kukuona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwambie hongera kwa kuwa na hofu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wangapi walikuwepo Jumatano? Ni jambo gani ambalo tulisisitiza kabla ya neno? Starter, ulipewa starter kabla ya kula. Ilikuwa inasemaje? My Lord. Hakuna anayekumbuka? Roho Mtakatifu alituhimiza nini? Alafu angalie na mazingira ya leo uone kama tulisikia au tulipuuza au alikuwa akiongea mchungaji Assenga. Hivi kwa nini mnakuaga waoga mkiwa nyumbani mwa Bwana? Nyumbani mwa Bwana hamna kuogopa. Kwa sababu hata ukikosea ufungwi pingu ukapelekwa polisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulizungumza sana kwa habari ya kwamba tumemzoelea nani? Tumemzoelea Mungu kwa kiwango kikubwa. Na hata ukiangalia bado unaweza kuona kwamba nilikuwa naongea na, yani sijui naongea na watu gani. Manake hata kukumbuka kwenyewe hatukumbuki. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Hebu simama. Mwambie Mungu, ninaomba unipe neema ya kuelewa. Nipe neema ya kuwa na hofu yako. Nipe neema ya kuogopa na kutetemeka mbele zako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Baba, katika jina la Yesu, ripataka shakaramosi. Baba mwenye uweza na nguvu na mamlaka, tusaidie watoto wako. Ni hata lini tutakuwa na mioyo migumu? Ni hata lini tutapuuzia mambo yako Bwana? Ni lini Mungu wa mbingu na nchi tutakuwa tunamaanisha tunapokuwepo mbele zako? Ni lini Baba? Naomba utusaidie. Hii ni roho ambayo Bwana inafunika kanisa la leo duniani. Mungu wa mbingu na nchi, tumezoelea mambo yako kana kwamba ni mambo ya wanadamu. Tusaidie e Mungu, tusaidie e Baba yetu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo tunazikanyaga roho zote zinazotukandamiza, roho zote ambazo zimetufunga. Kwa jina la Yesu, tazama umetupa mamlaka Nasi tunazikanyaga zisiwe na nafasi katikati yetu kwa jina la Yesu. Shetani na kukutangazia uachie ufahamu wangu niweze elewa yale ambayo Mungu atasema na mimi katika nyumba yake, na kuamuru achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wa watoto wa mji wa makimbilio, achia ufahamu wa watoto wa mji wa makimbilio, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakushukuru kwa sababu umesikia. Amen. Kuombe ukae. Ni muhimu sana sana unapofundishwa au unapokumbushwa, kwa sababu siamini kama kuna kitu sikijui, ila tunakumbushana, unless otherwise umeokoka siku mbili tatu zilizopita. Lakini kwa wewe naye kufahamu, sidhani kama kuna jambo ambalo hulijui katika wajibu wako kama mtoto wa Mungu aliye hai. Naamini unajua. Sasa kwa sehemu tunakumbushana kwa sababu wanadamu tumewekewa hali ya kusahau. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo nimekuja kwako na fundisho la muhimu sana, la muhimu sana. Kama ulivyomuomba Mungu akujalie neema ya kuelewa, lakini akujalie neema ya kuchukua hatua. Kuelewa tu ni jambo jingine, kuchukua hatua kile ulichokielewa ni jambo jingine. Kwa hiyo tumeamini Mungu ametusikia tulivyomuomba. Amen. Kama unaandika, andika, elewa mambo muhimu ya kukuwezesha kufikia hatima yako. Elewa mambo muhimu ya kukuwezesha kufikia hatima yako au ndoto yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muhimu sana kufahamu haya mambo kwa sababu wengi tumeishia njiani. Yaani wengi tumeanza jambo, wengi tumetamani jambo na kwa nguvu zote tukalianzisha, lakini hatukufikia mwisho, hatukufikia hatima. Sasa yako mambo ambayo katika haya ambayo tunaenda kuangalia inaweza ikawa ni moja ya sababu iliyokufanya ukafika njiani, ukaishia njiani, ukakata tamaa, au usifike kabisa pamoja na jitihada zako zote, lakini usifikie hiyo ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Una miaka mingi ulitamani kujenga, lakini mpaka leo hujajenga. Na miaka mingi ulitamani kuolewa, lakini mpaka leo hujaolewa. Miaka mingi umetamani kuoa, mpaka leo hujaoa. Miaka mingi umetamani uajiriwe, lakini mpaka leo hujaajiriwa. Miaka mingi umetamani ufanye hiki, ufanye kile, lakini mpaka leo hujafanya. Sasa nisikilize vizuri. Kwanza kabisa, kabla mambo yote hatujaanza kuingia kipengele cha kwanza mpaka karibia 6 au 7, lazima ujue kwamba kila mmoja wetu ametokea katika familia fulani. Tunapozungumza familia, maana yake tunazungumza baba, tunazungumza mama, si ndio? Na baba ana baba ana mama, na mama ana baba ana mama, si ndio? Kwa maana bibi babu, bibi mzaa bibi, babu, bibi mzaa babu, yaani hivyo unaenda hivyo. Sasa lazima ujue kuna mahali ulikotokea. Lazima ujue kuna mahali baba yako na mama yako walikotokea. Sijui unanielewa vizuri. Na kila mahali walipotokea palikuwa na aina fulani ya tabia, nzuri au mbaya, whatever. Kulikuwa kuna aina fulani ya laana ambayo walikuwa wanatembea nayo, Aidha laana hiyo ni upande wa baba au ni upande wa mama, lakini kulikuwa kuna laana walikuwa wanatembea nayo, na hiyo laana haikutoka kwa Mungu, kuna mahali ilianzia. Sasa huko mimi sifiki kwa sababu muda usingetosha, lakini jua tu kwamba kuna laana fulani alikuwa anatembea nayo baba, anatembea nayo mama, kama bado yuko hai. Kama hayuko hai, lakini ujue kwamba amekuachia na wewe, hata kama alishakufa, hata kama yuko hai, lakini sehemu ya hivyo vitu na wewe unafanyaje? Unavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa nini hivi vitu vinatokea? Kibiolojia au kawaida sana huwa tunasema, yani tumezoea sana kusikia huyu amerithi tabia ya baba yake. Si mnasikiaga hivi? Huyu ana sura ya mama yake. Sura na tabia ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini vilivyoko kwenye damu wewe huwezi kuviona mpaka vitokee nje. Amen. Amen. Sasa chochote unachokiona nje, tabia yoyote unayoiona inajitokeza nje, iwe ni nzuri iwe ni mbaya, maana yake ameirithi hiyo tabia na iko kwenye damu. Amen. Unaweza ukakuta ukoo fulani, yani wanasifika wao ni wezi, wanasifika wao ni malaya, wanasifika wao ni majambazi, yani ndivyo ilivyo. Yani hata wafanyeje, lazima itokee hiyo tabia katika huo ukoo au katika hiyo familia, lazima itokee. Kuna vifo vya ghafla, watu wanakufa chini ya miaka 60, 50, 30, 20. Ni laana iko katika huo ukoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani unakuta ni kwenye familia, ni kwenye ukoo. Utasikia nakwambia, yaani mtoto hataki kusoma kabisa. Alafu ana akili lakini hataki kusoma. Sio yeye amerithi hiyo tabia. Kuna mahali amerithi. Na hata akisoma atafaulu. Na akishafaulu hatapenda kuendelea kusoma. Yaani hatapiga mpaka. Hiyo ni laana fulani iliyoko katika huo ukoo. Amerithi sehemu fulani kutoka kwenye ukoo. Kama ni bibi, kama ni babu, kama ni mama, kama ni baba. Lakini kuna mahali amefanyaje? Amerithi. Kwa hiyo kuna vinasaba vinatembea katika damu zetu sisi ambavyo vimebeba tabia. Vimebeba tabia kutoka kwa baba, vimebeba tabia kutoka kwa mama. Sasa kama hiyo jinsi of inheritance, nafikiri dokta pale anaweza kujua, imeegemea sana kwa mama. Yani maana yake percentage kubwa ya vinasaba umevirithi kutoka kwa mama. Basi ujue tabia ya mama na mwendelezo wake huko nyuma itakuwa inakufuatilia. Hata wewe uliokoka, mimi sizungumze na wapagani eti, nazungumza na watu waliokoka, si ndio? Na hivyo hivyo kama ni asilimia kubwa ya vinasaba vyoko kwenye damu yako ni upande wa baba ndio vimezidi, basi tabia hizo za upande wa baba zitakuwa zimejitokeza mpaka zinatawala, ndizo zitakazoonekana kwako. Ndio maana unakuta wanasema huyu karithi tabia baba yake, huyu karithi tabia mama yake. Maana yake kuna vitu katika muunganiko wa hawa watu wawili, mmoja amepiga mwingi, maanake asilimia kubwa ya vinasaba vya kwake. Kwa hiyo yule naye akachukua tabia za kwake, laana za kwake, hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kila aina ya tabia kuna pepo iliyozibeba hizo tabia.
Na ile upepo liko ndani ya mtu, linamlazimisha. Yaani nataka nikwambie hivi, hasa kwetu sisi watu ambao tumeokoka. Yaani anajua kabisa, yaani anatamani kabisa, mimi sitaki kuendelea kuwa muongo. Lakini akikaa siku mbili siku tatu atarudia uongo. Mimi sitamani kuwa msengenyaji. Muda mchache amesengenya. Yaani mimi nimezidi maneno mengi mengi, mimi siku mbili tatu yamerudi. Lakini ameokoka. Sisi tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ili kuweza kufikia ndoto zako, namba moja, lazima uchunguze aina ya, yani uchunguze umetokea kwenye ukoo gani, na katika huo ukoo kuna vitu gani ambavyo unaona kabisa hivi vinaweza vikanikwamisha mimi kufikia ndoto zangu. Kwa sababu unaweza kukuta kuna tabia iliyoko kwenye ukoo upande wa baba au upande wa mama, sio waaminifu kabisa katika mambo ya kihela, yani kwenye pesa sio mwaminifu kabisa. Labda ni mlevi, labda ni mtu ambaye yani ni mvivu, kazi hataki, anataka tu kushort kati za kupata hela, kazi hataki. Sasa ukishachunguza hizo tabia kwenye ukoo wako, ukigundua kwamba zipo ambazo ndizo zinazokusumbua, hata wewe unajua kwamba kumbe hii tabia inanitesa, imetoka kwa baba mzaa mama, imetoka kwa bibi mzaa baba. Sasa kitu cha kufanya namba moja ni kuhakikisha, yani nani stop, wewe ni mtu wa kupambana na hizo roho kwa njia ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Manake namba moja, ili uweze kufikia kwenye ndoto zako, maombi ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu hizo roho ukizikemea ukazitisha, zitatulia kidogo, lakini zitainuka tena. Yaani ukifikiri kwamba mimi sasa nimeshaomba vya kutosha, nimefunga sana, nimefunga sijui siku ngapi sasa, alafu ukaona amani kwenye ndoa yako, ukaona amani kwa watoto, ukaona mambo yanaenda vizuri, biashara inachangamka, kazini wanakuheshimu, wanafanya nini, alafu ukasema sasa, ukaanza kupiga msosi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nikwambie itarudi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, kwanza nakwambia hivi, pepo likimtoka mtu haliendi mbali, lina zunguka zunguka, alafu linakuja linachungulia, vipi bado wa moto? Manake kilichomkimbiza hapo ni moto wa nini? Wa maombi. Maombi ndio aliyomfanya akukimbia, akuache. Lakini kakuacha kwa kitambo tu, lazima aje achungulie. Tuko pamoja wanangu? Kwa lugha nyingine ninakusisitiza na kukuhimiza, na hii unatakiwa ufanye hata maombi ya kufunga na kuomba, kwa kumuomba Mungu ili akupe neema ya kuwa muombaji, neema ya kuwa muombaji. Kwa sababu maombi, yani kuwa muombaji continuously, lazima uwe na neema ya Mungu. Si unanielewa? Na neema ya Mungu inapatikana kwa Mungu mwenyewe. Maanake lazima uchukue hatua ya kumuomba Mungu akujalie neema ya kuwa muombaji. Na akikupa hiyo neema ya kuwa muombaji, manake ni kipengele cha kwanza cha wewe kukufanya ufikie ndoto yako vizuri tu. Kipengele cha kwanza. Viko vipengele kama 7, lakini katika hivyo vyote ukisema ukiache kimoja ukafuata kingine, bado utafeli. Kwa hiyo namba moja ni maombi, kwa sababu hapo ndo kwenye chimbuko la kurithi. Yaani sio linatokana na kurithi.
Tatizo lolote ambalo linaweza likakukwamisha wewe kufikia ndoto yako, hatima yako, linatokana, namba moja, linatokana na nini? Na kurithi. Kama ni uvivu, umerithi. Kama ni kutokuwa, yani kuna watu ambao yani kila kitu kwake anakipuuza tu, haona uthamani wa kitu chochote alichonacho. Hiyo ni tabia iliyoko kwenye damu, amerithi. Sasa hizo tabia hazitoki kwa namna yoyote isipokuwa kwa njia nini jamani? Maombi. Mimi niishie hapo kwenye maombi, mimi siongee sana. Kwa hiyo ujua kabisa umeokoka, lakini kuna pepo lina, kama haliko ndani hata sasa hivi, basi liko hapo pembeni, kila unapotembea lenyewe linakufuata hivi. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta kama kuna roho, kuna hali fulani inaibuka kwenye akili yako kutaka kufanya uovu, alafu hapo hapo ukakumbuka, mimi nimeokoka, ukaikemea hiyo roho. Yaani kwa lugha nyingine kwamba huyo mtu anaye, yani ile tabia inatembea na wewe, kama haiko ndani inatembea na wewe, iko ndani umezimisha kwa maombi, ukilega tu anainuka. Sasa tumefanya mambo ya mzaha katika masuala ya kuomba, tumefanya mambo ya mzaha, ndio maana tunafeli. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unaweza ukakuta unaenda unafika pale, lakini unaporomoka mpaka chini. Iwe ni kibiashara, iwe ni amani kwenye ndoa, iwe ni nini, mipango yako inafeli. Kwa sababu vita vyako ukuvipiga vizuri. Namba 2, tabia ya kutoa udhuru. Namba 1 unasema tabia ya kuto kuomba, kutokuwa muombaji, si ndio? Kama unaandika, tabia ya kwanza ni kutokuwa muombaji. Tabia ya pili ni kutoa udhuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano ukisoma Zaburi hivi, nani ya kwanza sikusoma andiko, nitakusomea tu, hata wewe mwenyewe unajua andiko la Marko 4. Yaani andiko hili ni refu sana, ndio maana mimi sikutaka hata kulisoma. Habari za Yesu ambaye alifunga siku 40 mchana, siku 40 usiku. Si hizo habari si unazo, unazijua mwanangu? Ukisoma Marko 4 au Mathayo pale sijui ngapi. Biblia inasema siku ya 40 alipomaliza ndo akasikia nini? Akasikia njaa. Mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Yaani usije ukadhani ya kwamba kwa sababu wewe ni mwombaji, kwa sababu wewe ni mtoaji, kwa sababu wewe unamtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, kwamba shetani itafika wakati aseme mimi nimesarenda, huyu mtu mimi simwezi. Usije ukafikiri kitu kama hicho. Usije ukafikiri hivyo. Yaani muda wowote yeye yupo. Maombi yako hayamtishi nini hayamtishi. Kitakachomtisha tu ni pale ambapo atakapokujaribu ukashinda. Basi kaja kwa Yesu. Alipoona Yesu sasa ana njaa, akasema hapa hapa kwa njaa yake hiyo hiyo na kwenda na mjaribu. Akaanza kumjaribu. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, jiwe hilo hapo, geuza liwe mkate ule, kwani upate shida na njaa? Na ni kweli ana njaa. Jina Bwana libarikiwe. Sasa asilimia kubwa ya sisi Wakristo wa leo, yani tukiona tuna shida fulani, Alafu katokea muujiza wa kutatua hiyo shida, hata kama huo muujiza ni wa kishetani, yeye anasema ni muujiza wa Mungu. Nimewahi kutoa mifano mingi tu hapa. Wakati ndo unahangaika kabisa, yani unahangaika kabisa, binti unasema sasa mimi maisha haya siyawezi, ndio shetani anakuletea kijana mwenye uwezo wa kutosha, mwenye nini, alafu anaonyesha mtaratibu, anaonyesha ni handsome kijana wa watu. Ukiangalia namna hii na ile shida, ile njaa uliyokuwa nayo, kumbe hujui ni jiwe lile, unavamia tu. Na vijana wa kiume hivyo hivyo. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba kwa sababu uliomba, ulifanya maombi ya wiki moja kwamba ndio umemaliza. Na haitatokea hata siku moja shetani akasarenda akasema sasa kwa huyu mimi nimeshindwa. Hata siku moja. Tena wakati unapofanya maombi, ukitoka tu kwenye maombi, yuko mlangoni, atainua hata mtoto akukasirishe ili umtukane, alafu kazi ya kufunga wiki nzima yote inapigwa chini. Atakuja mtu hata kwenye message atakutumia ujumbe wa kukutukana, alafu na wewe ukanyanyua ukajibu. Kazi uliyoifanya yote ya mateso imeishia hapo. Shetani ni roho. Kila kitu unachokifanya anakiona kama vile vile Mungu anavyoona kila kitu unachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo andiko hilo la Yesu kufunga siku 40 usiku na mchana, lakini stili shetani akamjia na kumjaribu. Hakuogopa zile siku 40 alizofunga usiku na mchana. Shetani hakumuogopa kwa sababu ya kufunga kwake, ila shetani ataliogopa unasimamia nini wewe katika kumpinga yeye. Umeelewa vizuri mwanangu eh? Hilo unaweza kuliandika. Sasa tunakuja namba 2, tumesema ni nini? Kufuata na nini? Kutoa udhuru. Zaburi 66 mstari wa 12 anasema hivi: uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Yaani Mungu akapitisha watu juu ya vichwa vyao. Yaani tuseme ni wewe sasa. Mungu anapitisha. Yaani ana maana gani? Ana maana yani amekupa majaribu ya kutisha. Anakuambia akakupitisha kwenye moto, akakupitisha kwenye nini? Kwenye maji. Lakini baadaye akakutoa na kukuleta kunako wingi. Yaani baadaye akakutoa na kukufikisha kwenye lile kusudi lako, kwenye ile ndoto yako. Maana yake ni nini? Mtu yoyote mwenye ndoto, mtu yoyote mwenye kupambana ili kuifikia hatima yake, lazima kuna wakati ambao Mungu atakupitisha mpaka utaona kwamba sasa hii dunia haina maana. Wakati mwingine unaweza kusema sasa kuna haja gani ya kuishi? Bwana libarikiwe. Mungu mwenyewe, wala sio shetani. Mungu mwenyewe atakupitisha ili aone hivi hayo unayotamani nikikupa, una ubavu wa kuyaendeleza. Kwa hiyo usipokuwa makini sasa utasema kama ilikuwa ni biashara, umeanza biashara na umekopa hela huko yote, hela yote imeisha, umefilisika, umebaki sifuri. Utasema basi mimi bwana masuala ya biashara sitaki. Aidha ulikuwa umefuga mifugo yote ikafa, ukasema sasa mimi siwezi. Ukaanza kusema kwanza hata wazazi wangu walikuwa hawana hela, kwanza hata biashara walikuwa wafanya, walifuga wapi?
Mi ngoja niishi maisha haya yanayoishi yasiyo na kichwa wala miguu. Unaona? Manake mtu anaanza kujitolea udhuru kwamba hii sio, hiki sivyo, mi siwezi. Hiyo ni sumu kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye anataka kuifikia nini jamani? Kuifikia nini? Hatima. Namba 3, kufuata kanuni na masharti. Yaani mwanangu, ngoja nikwambie, Mungu akitaka kumuinua mtu lazima kwanza amjaribu. Mungu akitaka kumuinua mtu lazima kwanza afanyeni? Amjaribu. Na Mungu mjaribu mtu kwa kumthibitisha na kuona kabisa kwamba huyu mtu anastahili mimi kumuinua. Soma Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 11 mpaka 15. Naomba utumie mic. Tumie mic. Karasha katakabosi.
Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yataongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itaongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitaongezeka. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi yenye kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutenda mema mwisho wako.
Apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema katika mwisho wako. Lakini hapo mwanzo akasema jihadhari, usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri, kanuni na masharti. Kwa kuto kushika kanuni na masharti ambazo ninakuamuru leo. Sasa ndo akaanza kumwambia, angalia, angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo na yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke, hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa na lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Jina Bwana libarikiwe. Katika nchi hii, katika dunia hii ambapo wewe umejikuta umefanikiwa, umejikuta umefuga ukafanikiwa sana, umelima ukafanikiwa sana, katika dunia hii ambapo mna kila aina ya majaribu, yani magonjwa, kuna Kuna yani anaposema lenye nyoka na moto na nyoka wa moto na nge, maanake kuna kila aina ya tabu na shida na nini hapa duniani. Lakini stili Mungu katikati ya hayo yote alikufanya wewe ukaweza kufanikiwa mpaka hapo ulipofika. Unaelewa vizuri? Mungu akakufanikisha mpaka hapo ulipofika. Sasa anakuambia angalia, usije ukamsahau Mungu aliyekufikisha hapo, kwa sababu iwe isiwe usingefika. Na lazima ukumbuke kuna watu wamepambana usiku na mchana, lakini hawajafika hapo ulipofika. Usije ukajidharau vile ulivyo. Kuna watu hawajafika hapo ulipo, hawajafika kabisa. Yaani wametamani hata robo ya hapo ulipo, hawajaweza. Mwisho wa siku wengine akaamua kunywa sumu, wengine akaamua kujinyonga. Sasa Mungu anakuambia wewe uliyekula ukashiba, unayevaa, umefuga mifugo inaongezeka, iwe ni kuku, iwe ni bata, iwe ni sungura, umefanya biashara inaongezeka. Ulianza na shilingi 10,000, sasa hivi unazungumzia kwenye maelfu malaki. Anakuambia usisahau kwamba Mungu ndiye aliyekufanikisha. Tena nafsi yako isije ikainuka. Nataka nikwambie hivi, mimi nimeona wafanyabiashara wengi ambao tulianza nao biashara walifanikiwa sana, lakini hawapo kwenye ulimwengu wa biashara, wala wengine hata duniani hawapo. Shida ni nini? Walijiinua, wakajiona kwamba wao ni wanaakili kuliko watu wengine, wao ni mabingwa, wakasahau kwamba hata hao wengine ambao hawajafanikiwa wana akili zile zile ambazo Mungu aliweka kwako, ndo naye alimwekea. Lakini neema hiyo uliyoipata wewe, yeye hajaipata bado. Sasa usiinue, usiinuke, usijiinue, usijisifu. Si unanielewa vizuri? Kanuni na masharti ukitaka kufikia ndoto, kwa sababu wewe unaweza yani umeanzisha ufugaji, ulianzisha kuku mmoja, sasa hivi una kuku 30, yani umeshainua mabega, unajiona wewe umefanyaje, umefika. Sasa kuna watu ambao wangeweza Mungu akawatuma kwako waje wakufundishe zaidi, wakupe utaalamu zaidi, utoke kwenye hizo kuku 30 zifikie 300. Lakini kwa sababu umeanza kujiinua, unajiona wewe ni zaidi, anakuacha hapo. Si ndio kanuni za wanadamu jamani? Ukimwona mtu anaringa, ukiona mtu anajiona kwamba amefika, wewe una haja kuhangaika naye. Hata kama una namna yote ya kumsaidia, una haja ya kuhangaika naye ili msaidie, unamwacha. Sasa Mungu ndo anakuambia usije ukajiinua. Unafanya biashara sasa hivi, mtaji wako umeenda, umefikia labda milioni 30, ukafikiri sasa wewe ndo basi, ukaanza kuwadharau watu, ukaanza kuona watu hawana maana, wewe ndo mwenye maana. Hata salamu za watu wasio na hela hutaki. Unataka watu wenye hela ndo msalimiane. Mungu anakuambia terms of condition, yaani kanuni, sheria na kanuni. Katika swala la kufikia ndoto yako utakuwa umefeli. Umeelewa vizuri? Utakuwa umefanyaje? Umefeli. Yani hizo utalala jioni, asubuhi unaamka maskini wa kawaida tu. Kwani hujawahi kuona hivyo? Muulize dawa atakwambia. Watu mlienda kulala kila mtu kwenye kiota chake. Saa ngapi watu wanapigia simu, jamani moto, moto. Watu wameamka maskini, uongo mzee?
Na walikuwa matajiri wakubwa, lakini asubuhi wamekuwa maskini. Watu wasiosahau terms of condition, watu wasiosahau kanuni na masharti ya Mungu. Moto unawazunguka hivi, uliwazunguka hivi akina Deo, moto uliwazunguka hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wasiojua kwamba watu wanasimama kwenye kanuni za kimungu na masharti ya kimungu, wanasema wachawi hawa. Semeni sana, lakini mtaona tu pamoja na huo uchawi mtu anapaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tusiache. Mungu anasema kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia. Kama uliwahi kuwaona kuna watu walilala wakiwa tajiri, wakaamka asubuhi ni maskini, kama ishu ya kule Kariakoo mnakumbuka. Basi ujue kwamba wewe ukivunja kanuni na masharti yake, na wewe ile ile iliyowapata wale itakupata na wewe. Ndio anasema hapa kwenye mstari wa 20, Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakuagiza kukifanya, hakikisha unatii. Ili uweze kufikia ndoto yako, lazima uhakikishe unatembea na nani? Na Mungu katika kanuni zake na masharti yake. Ukijifanya mjanja umeinuka kwa sababu hiyo, unakwenda na maji. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima hiyo kitu ujue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna kanuni moja na masharti ambayo ni majaribu. Ni majaribu. Yaani utakapoanza safari ya kuelekea kwenye ndoto, safari ya kuelekea kwenye hatima ya maisha yako, katikati hapo kuna majaribu tena mazito. Yaani unashangaa sasa, mimi Mungu, mbona ninakuheshimu, mbona ninakutolea, mbona ninaabudu, mbona ninaomba, lakini Mungu haya majaribu yanapitia wapi? Sikiliza nikwambie, wala sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Sina nielewa vizuri. Mungu mjaribu mtu ili amthibitishe na kumhakiki kwamba huyu nikimuinua huyu atakaa katika kanuni na masharti yangu, hatatoka. Au ana nguvu na ana uwezo wa kuweza kutunza hizo baraka. Sina nielewa vizuri. Yaani hivi unaweza kukuta umeitwa kuwa mtumishi, alafu Mungu ikafika mahali akakukaanga sana, yaani akaachilia majaribu kama yote, lakini kusudi lake ni kukuandaa, yani ni kuona, yani akishakuthibitisha tu kwamba kweli huyu mtu sio mtu wa kukata tamaa, huyu mtu sio mtu wa kutoa udhuru, huyu mtu pamoja na hayo yote bado kwenye kanuni na masharti anazingatia, ndipo anapoachilia njia zote za wewe kukufikisha kwenye hatima yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata baba anayejitambua, baba mzazi anayejitambua, yani umjaribu mtoto na kumthibitisha kwanza kabla hajaanza kumsapoti au hajaanza kuwekeza kwake. Si unanielewa vizuri? Yaani usipomthibitisha kwanza na usipohakikisha kwamba huyu anaweza, nikiamua kuwekeza mimi kwake, aidha ni mtaji au ni kumuinua katika mazingira fulani, kama hujathibitisha, maana yake huyo utakuwa unafanyaje?
Unatupa. Yaani umechukua hela ukatupa chooni. Kama ulikuwa ni mtaji unampa, umechukua umetupa wapi? Umetupa chooni. Au umemuingiza kwenye, yani umemuingiza kwenye shida kubwa zaidi kuliko aliyokuwa mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini umeshamthibitisha kwamba akiwa na pesa huyo atastahimili. Umeshamthibitisha kwamba yeye pesa kwake sio issue, isipokuwa hofu ya Mungu ndio issue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani unaanza tu kwa sababu wewe unazo au una uwezo wewe mzazi, alafu unaanza kumpa tu mtoto, hujamjaribu wala hujamthibitisha kama na kifua. Sasa unashangaa umempa hela akafanya biashara. Kama ni kijana wa kiume, ukienda nyumbani kwake usiku unakuta wanawake watatu, wote anacheza nao ndombolo usiku, watatu, pesa anayo. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza vitu vilivyo live. Yaani anafikiri kwamba hiyo pesa itakaishi. Kwa hiyo yeye anajua pesa ni za kufanya starehe. Sasa kama hujamthibitisha, kwanza unamtupia tu hivyo kidogo, tap. Bumu fulani hivi tu. Hebu kafanya unachokiweza kukifanya ili kwa ajili ya maisha yako. Alafu naangalia atafanya nini. Nashangaa akapiga zote kwenye starehe. Haya, unamjaribu na lingine na lingine na lingine. Mwisho wa siku unakuta huyu hamna kitu. Ngoja kwanza dunia pige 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 pige, ajikute sasa amekangika. Yaani ndivyo Mungu alivyo. Lazima kuthibitishe kwanza, lazima kujaribu kwanza. Na hakuna kiongozi yoyote mwenye dhamana, wala hakuna yani mtu yoyote mwenye dhamana kama kiongozi au yani mtu yoyote aliyepewa dhamana, labda ni kiongozi kazini, kiongozi wa kisiasa, ni mwalimu, ni nani ambaye anaweza akaenda moja kwa moja kwa mtoto au moja kwa moja kwa mfanyakazi akamuinua tu bila kumthibitisha kwamba huyu mtu anafaa. Sasa namna ya kumthibitisha mtu kuna mambo mengi. Sawa jamani? Kwa hiyo usiona wakati mwingine unapita kwenye mapito na nini, alafu ukijichunguza unakuta mbona mimi kwa Mungu niko vizuri, ukafikiri kwamba hiyo ni bahati mbaya. Hapana, Mungu anakupima kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakupima kwanza, kwa sababu hata katika haya mambo muhimu uvumilivu nao upo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue hivi mwanangu, Yesu mwenyewe kama Mungu, lakini bado Mungu alifanyaje? Aliruhusu ajaribiwe. Mungu aliruhusu ajaribiwe ili kumthibitisha, pamoja kabisa kwamba anajua huyu ni Mungu, lakini sasa akasema sasa hivi amevaa mwili, inawezekana hana uwezo wa kuutawala huo mwili, ngoja ruhusu majaribu. Mara ampeleke kisimani kule akamkuta mwanamke kule kahaba, mara ampandishe kule akakutana na shetani anamwambia geuza mika, mara amkute. Lakini yote hayo Mungu alikuwa anamthibitisha, unaweza kweli kukomboa ulimwengu, na utakapokomboa ulimwengu watu wataiga nini kwako? Jina la Bwana libarikiwe. Marko 1:35 mpaka 36 anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali palipokuwa na watu, akaomba huko. Yesu pamoja na kwamba alishaomba siku ngapi? 40 usiku na mchana, lakini hakukoma kuendelea kuomba. Hapa anatuambia akajitenga, akaenda akaomba tena. Maana yake ni nini? Unapoona mambo yanaenda vizuri, kama ndio hatima yako, hakikisha yani kila wakati unafanya Fanya maombi kwa ajili ya kuatamia hiyo ndoto iende vizuri kama inavyokwenda. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanangu, omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Yaani usilale usingizi, shetani naye yuko kazini. Tesalonika wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Tesalonika wa pili mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza na 3 anasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Dunia mwanangu, dunia, dunia, dunia hii, dunia hii imejaa wabaya wa kila aina. Yaani unapofanya jambo lolote kuelekea kwenye hatima yako, wakiona unaanza breakthrough, unaanza kutoboa, njia zinaanza kufunguka. Yaani hey, kila mtu anaongea la kwake. Muone kwanza anavyoringa. Muone anavyojiona. Yaani kabiashara tu wako ndo anaringa hivi. Sijui hivi mfugo hivi ndo anaringa hivi. Muone hivyo. Yaani kila mtu anajisikia vibaya kwa kufanya jambo ambalo linakupeleka wewe kwenye hatima yako. Kwa hiyo kila mtu anajisikia nini? Mtoto akiwa na akili darasani shida. Anaringa kwa sababu mtoto wake ana akili. Mtoto wako watoto wako ni wazuri wazuri tu, yani wapo vizuri vizuri. Muona anavyoringa kwa sababu watoto wake wazuri. Yaani ukiona watu wana amani kwenye ndoa yao anasema muona anavyoringa eti kwa sababu anapendwa na mume wake. Yeah. Yaani hivyo. Alafu sasa hayo maneno yote ndani yake yamejaa sumu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama huwezi kuwa unafanya maombi ya mara kwa mara kufuta kila matamshi mabaya yanayotamkwa juu yako, mwanangu, itafika kipindi kweli kabisa ile neema ya kuelekea kwenye ndoto yako ukaanza kuiona milango inajifunga, ukaanza kuona kabisa yani ile spidi imepungua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Namba ngapi? Namba 4. Ishi kutegemea uwezo wako na kile unachokijua kikumbatie, kilinde na uwe na siri nacho. Kile unachokijua moyoni mwako unajua mimi naelekea kwenye ndoto fulani, na umeshaona milango imefunguka, umeshagundua kwamba kwa kufanya jambo hili nitafika tu kwenye ndoto yangu. Kumbatia hicho hicho. Ujapopita kwenye majaribu bado kumbatia hicho hicho. Usije ukaona kwamba ngoja nibadilishe. Yaani ukibadilisha unaenda kuanza moja. Lakini komaa na hicho hicho ambacho ndani yako yani unashuhudiwa kabisa kwamba yani hiki ndo kitu ambacho Mungu amenipa. Komaa nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka katika kitabu hatutasoma kusoma habari za Yusufu. Yusufu baada ya Mungu kumhakikishia kwamba wewe utakuja kuwa mkuu, aliota tu ndoto. Na yeye kwa sababu ni mtu anayeamini hakuwa na mashaka na ile ndoto. Lakini hapo katikati majaribu, mapito, hali ambayo ilimpata katika safari yake, lakini bado Mungu aliendelea kuwa pamoja na Mungu alinyamaza tu apite huko. Manake Mungu alikuwa anamjaribu na kumthibitisha, je, ataweza nitakapokuja kumuinua kuwa mtu mkuu, ataweza?
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uishi kwa kutegemea kila ambacho Mungu alishakupa, na ili uweze kujua kabisa kwamba hiki ndicho Mungu alichokupa, unajikuta tu una uwezo wa kukifanya hicho kitu, kama ni biashara, kama ni kilimo, kama ni mifugo, kama ni nini ambacho kinakule, kama ni yani wewe, kuna mtu mwingine yani hata umfanyeje hawezi kufanya kitu kingine zaidi ya kuajiriwa. Sasa hakikisha kama wewe yani wewe una yani amani yako wewe ni kufanya kazi za kuajiriwa, basi linda, heshimu, kumbatie, onyesha nidhamu katika hicho, na kupitia hiyo hiyo kazi utainuliwa mpaka utafika mahali ambapo watu wengine watashangaa umefikaje. Lakini kama wewe ulijua kwamba Mungu mimi ameniandikia tu ni mtu wa kuajiriwa, sasa hata kama utaona umekaa kazini miaka, yani hujapandishwa cheo, lakini still unafanya kazi yako kwa uaminifu, still unafanya kazi yako kwa bidii, still unawaheshimu walioko juu yako, yani na kufanya kazi kwa furaha. Nataka nikwambie hivi, iwe isiwe, kuna siku utatoka hapo, watakupeleka huko juu kabisa bila kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Ili mradi tu wewe umejua, je, ndio hapo Mungu amenipa hii. Unaweza kufanya vitu vingine, lakini yani vinakuwa ni vya ziada, lakini nguvu yako yote, akili zako zote na moyo wako, siri ya moyo wako unakumbatia hicho. Amen. Amen. Usije ukaanza kufanya vitu kwa uwezo, yani naposema uwezo wako manake kitu ambacho wewe mwenyewe ndicho unachoshuhudiwa ndani, sio kitu unachokiona mwingine anakifanya alafu ndo ukaona ngoja nifanye na hiki, mbona yeye amefanya akafanikiwa. Utapotea, wala huwezi kufikia ndoto yako, kwa sababu inaonyesha kwamba hata maisha yenyewe hujajua Mungu amekuandikia maisha gani. Na ili ujue lazima uwe muombaji. Hamna namna, lazima uwe muombaji. Mungu ndiye anafunua siri. Yaani kupitia maombi Mungu anafunua siri nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hilo andiko la Yusufu hatuwezi kusoma, ni ndefu sana, ila jua ya kwamba Yusufu alivumilia akijua kuna siku mimi nitakuwa mkuu tu. Tupa kwenye mashimo, muuze, tupa gerezani, tafutie kashfa za ubakaji, fanya hivi. Lakini bado alijua kwamba mimi ni mkuu. Takasharaboto. Yaani hebu jiamini katika kitu ambacho unakijua kwamba hiki Mungu ndio kanipa. Usijali kuona majaribu na vitu ambavyo vitainuka hapo katikati. No. Amen. Amen. Wewe jua tu neno moja kutoka kitabu cha Isaya 50 mstari wa 7, anasema maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Yani hilo likamatie. Unapoona kama kuna hali fulani ya kuyumba na unajua kabisa hii ndio njia ya kunipeleka kwenye ndoto yangu, wewe ng'ang'ania hilo. Amen. Kaza uso wako kama gumegume, hata kama watu wanakusema vibaya, watu wanainuka vibaya, watu wanafanyaje, kaza uso wako kama gumegume ili uweze kufikia wakati Mungu atakapokufungua. Hatima ya ndoto yako utaiona kuwa inakuja kwa spidi. Jina la Bwana libarikiwe. Utaiona inakuja kwa spidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua haya mambo, kwa sababu anasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 4 anasema hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Yaani kila mtu anapopambana katika maisha yake, anachokipambania ni hatima yake na ndoto yake. Kwa hiyo hata kama anatii, hata kama ananyenyekea kwa wale ambao labda ni waajiri wake, ni viongozi, anaponyenyekea, lakini lengo la kunyenyekea, lengo la kushuka na kupondeka ni anajua kwamba mimi Naielekea ndoto yangu, naelekea hatima yangu. Nikileta ukorofi, nikileta kujiinua, nikileta ukorofi, naishia njiani. Watu wengi wamepoteza hatima za maisha yao kwa sababu ya kukosa kuwa watii, wanyenyekevu. Watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu ujue kabisa kwamba unapopiga vita vya kuelekea kwenye hatima, sio kwamba lengo lako ni kumpendeza yule anayekusimamia. Lengo lako ni kufikia ndoto yako. Amen. Yaani hayo yote utakayomfanyia ya kumpendeza yeye sio lengo lako. Lengo lako ni moja tu, kufikia ndoto yako. Mpendeze kadri utakavyoweza, timiza wajibu wako, fanya kazi yako kwa bidii, lakini haufanyi hivyo tu umpendeze yule, ni ndoto yako unaipalilia. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 6, uvumilivu. Uvumilivu ni kipengele cha msingi sana ili uweze kufikia ndoto yako. Nafikiri katika mambo tuliyoongea huko mbele yanagusa sana pia uvumilivu. Wakati Mungu anapoamua kukujaribu, Mungu anapoamua kukuthibitisha, ukikosa uvumilivu manake utakata tamaa. Amen. Yakobo 1:2-3 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yaani saburi ni hali ya kufanya uvumilivu mpaka unakuja kutobokea kwenye lengo ulilokuwa nalo wewe. Uvumilivu wa hali ya juu. Wafanye nini, wafanye nini, lakini wewe unavumilia ukijua mimi na nia yangu ni kuelekea ndoto yangu. Kwa hiyo uvumilivu kwa mtu ambaye anataka kuifikia ndoto yake ni jambo la msingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo naomba tuelewe kwamba kufikia ndoto ni iko chini ya uwezo wako. Yaani ukishindwa kuyajua haya, maana yake utaishia njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Tena unaweza kuja kuishia njiani wakati Mungu ndo anataka kukuthibitisha na kuona kama kweli wewe una moyo, una kifua, una nini cha kumiliki. Alafu wewe ukaishia njiani kwa sababu yoyote ile, umekosa uvumilivu kwa sababu yoyote ile, umeona kwamba mimi siwezi, kavujika moyo, ukatoa udhuru, umeacha kufuata kanuni na masharti. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani maana yake umekosa utii. Kukosa utii maana yake inakufanya wewe ukaacha kufuata kanuni na masharti ya kimungu ambayo amekwambia. Ukaanza kujiona wewe ni wewe. Kama ni maendeleo umeyapata kwa nguvu zako, kama ni hela umetafuta kwa nguvu zako, ukamsahau Mungu aliyekutia nguvu ya kupata utajiri huo, au ya kupata hiyo fedha, au ya kupata hiyo kazi, au ya kukusimamia ukafanikiwa kwenye kilimo, kwenye biashara na mambo kama hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mimi naomba nisisitize kwenye eneo moja. Nisisitize kwenye eneo moja. Pamoja na ukombozi wa Yesu kupitia damu yake, na tunajua kabisa hati ya mashtaka iligongomekewa pale msalabani, lakini shetani haachi hata siku hii kuja kukujaribu, haachi hata siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukafika mahali ukasema Yesu alimaliza yote bwana, shetani haniwezi, hati ya mashtaka alishagongomekewa msalabani. Ndugu yangu, yani kisilence tu unatoka kwenye mstari, unaiacha makusudi na malengo ya Mungu, tafeli.
Haufiki kwenye malengo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni moja. Lakini pia usidhani kwa kuwa unafunga mara kwa mara, unamtumikia Mungu mara kwa mara katika maeneo mbalimbali, ukadhani ya kwamba umemaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usidhani ya kwamba umemaliza. Maombi ni yani hivi ni iwe tabia, kwa sababu hatuwezi kuzishinda hizi tabia za asili zilizoko ndani yetu tulizorithi kutoka kwa mababa, mabibi, mababu. Hatuwezi kama hatutakuwa waombaji wa kudumu. Ukiacha tu pengo, shetani amekuja. Ukiacha tu, shetani amekuja. Wewe mwenyewe ni shahidi, umepigwa ngwala mara ngapi? Alafu najiuliza, hivi kweli mimi nimeokoka? Mbona nimefanya hiki? Kumbe ulidhani kwamba hati ya mashtaka iliyogongomekewa pale msalabani basi yamekwisha. Tena wengine anatumia kabisa andiko sasa. Yesu pale akasema yamekwisha. Sawa, yamekwisha ni kweli, lakini wewe una zamu yako ya kupambana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo usije ukaona una amani, maisha yanaenda vizuri, yaani utulivu upo, hakuna shida kwenye ndoa, hakuna shida, watoto wametulia, alafu ukajisahau mwanangu, ukajisahau, yaani ukajisahau. Sasa kuna mambo mengi ambayo kama utajisahau yatakukatisha tu usifike kwenye ndoto yako. Yatakukatisha. Kusahau kufuata kanuni na masharti ambayo Mungu ametupa sisi tuyafanye. Tukasahau kwa sababu kuna amani nyumbani, tukasahau kwa sababu tumefanikiwa, tukasahau kwa sababu kila tunachokifanya kinakubali, tukasahau kwamba Mungu ndiye anayetuwezesha, tukamsahau yeye kwamba yeye ndio atuwezeshaye, tukamsahau. Ni hatari sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo niombe sana, niombe sana, kama una nia ya kufika kwenye ndoto zako, mambo hayo muhimu uyaelewe. Amen. Kutokuwa na udhuru, kufuata kanuni na masharti. Hakikisha ya kwamba wewe ni mtu mvumilivu. Hakikisha ya kwamba unapambana kwa maombi. Hakikisha ya kwamba unafanya haumsahau Mungu katika maeneo yote. Kufuata kanuni na masharti, haumsahau Mungu katika maeneo yote yale. Jina la Bwana libarikiwe. Nikikufundisha hivyo utasema mbona wokovu ni mgumu? Wewe unataka kufaidi wokovu? Yafanye hayo. Amen. Kama unauona mgumu, basi hakuna kufikia kwenye ndoto yako. Utaishi tu maisha yao ya kawaida, utarizika nayo. Na Mungu hakuachi, ataendelea tu kukubariki kulingana na level yako, yani level yako ya uhitaji wako. Ndio maana anakuambia Mungu hapendelei, yani anakupa kulingana na nguvu yako katika ulimwengu wa roho. Umekaa kwenye kiwango kipi? Ndio maana hata mishahara tunaolipwa huko kwenye kazi zetu hatufanani mishahara. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu analipwa kulingana na alivyopambana mpaka akasoma sana, akawa na ujuzi fulani, ndio huo unaomlipa kulingana, yani kulingana na kile anachokijua. Amen. Kwa hiyo na Mungu naye hivyo hivyo atakulipa kulingana na wewe kumtafuta kwake, kumwamini kwake, kutenda yaliyo yake hivyo. Naomba usimame. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninachotamani tukifanye kwa muda huu wa maombi, kuomba muda mrefu sio haimaanishi kwamba ndio unamshawishi Mungu afanye, ila Mungu anafanya kulingana na wewe unaelewa unachokiomba, unafuata taratibu na kanuni.
Ya Bwana libarikiwe. Tutaenda mbele za Mungu, tumwambia Mungu, nimesikia neno lako, na katika haya niliyoyasikia, Mungu nahitaji rehema. Tena nahitaji rehema kubwa, kwa sababu nilifikiri wewe umenisahau, kumbe mimi mwenyewe uzembe wangu ndio umenifanya niwe hapa. Kwa hiyo naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase. Ukimaliza hapo, muombe Mungu akupe nguvu na neema kubwa ya kuwa muombaji, uvumilivu, kupambana na roho za kurithi kutoka kwenye ukoo. Yaani Mungu akujalie neema ya kutokusahau kwamba mimi nafuatiliwa na roho za kurithi. Roho za kurithi, tabia za asili ambazo hizo zinaweza zikakufanya wewe yani usifikie ndoto. Watu wameacha kazi kwa sababu ya hasira tu. Bosi tu kamkwaza na yani amekasirika, ameacha kazi. Sasa mimi watoto wa namna hiyo ninao na wameacha kazi. Na kasirika anaacha kazi. Yule kasirika anaacha kazi. Sasa ile ni roho inamfuatilia. Yeye ajijue, anajiona yuko sawa tu. Lakini mimi kama baba najua huyu shida yake ni hii, na hii mpaka anakufa hawezi kufikia ndoto. Kama hawezi kupambana na hiyo roho ya hasira alionayo, hawezi kufikia ndoto yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu tuende mbele za Bwana sasa. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba Baba,
Mbinguni.
Baba, hakuna
Hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba. Haleluya. Wewe ni Mungu wetu, sisi watoto wako, Baba yetu wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Tarashakatakaposorobo kuriabasi. Risheketakaposokorababu. E Mungu tusaidie. E Mungu tusaidie. Wewe ni wa rehema, wewe unatupenda Yesu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Tarashakatakapos rikeposokotoro raboboboboseketikopo. Yesu rikaposokotakaraboso. Nenda mbele za Bwana, omba rehema kwanza, takasa moyo wako.
Baba
Hebu mlingane Mungu kwanza katika maeneo mbalimbali ambayo amesema na roho yako, na kisha kumlingana katika maeneo hayo. Nenda mbele za Bwana, omba neema iliyo kubwa, neema iliyo kubwa ya kukuwezesha wewe kutambua mambo haya kwamba yapo katika dunia tunayoishi, na wala usije ukaona kwamba una amani, usije ukaona kwamba umefanikiwa ukanyamaza, usije ukaona kwamba unacho ukanyamaza. Wako watu wanakusagia meno, wako watu wanatamani ushuke chini, wako watu wanatamani hata kesho ungelitoka duniani, lakini kwa kupitia maombi na kunyenyekea na kutembea katika kanuni na masharti ya kimungu unaendelea kushinda, utaendelea kushinda. Mungu ataendelea kukupigania na Mungu atahakikisha ya kwamba unaifikia ndoto yako. Kumbuka, wako watu waliotafutwa na ndugu zao, wakatupwa kwenye mashimo, wakauzwa, wakatupwa gerezani, wakatafutiwa makashfa ya ajabu, lakini stili walimwangalia Mungu na walikaa katika neema ya Mungu kwa kumheshimu na kukaa na kufuata kanuni na masharti ambayo wamepewa. Yeye alifika katika hatima kwa kishindo kikubwa.
Waambie Mungu, Baba nisaidie, naomba neema iliyokuu pachakatakarabosokoraba reseketakarabosikriyabosokotaka, neema iliyokuu, neema iliyokuu, neema iliyokuu. Bwana Yesu, achilia neema kwa watoto wako, neema iliyokuu, neema iliyokuu sana, neema ya ufahamu, neema ya maarifa, neema ya mafunuo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema ya uvumilivu, achilia neema Bwana ya uvumilivu kwa jina la Yesu. Takashakarabosokota riseketikarabosokotiriba, katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna Bwana linalokushinda wewe. Ndio maana tunakuita wewe jemedari wetu wa vita, ndio maana tumekukimbilia wewe mtakatifu Yesu Kristo Nazareth, usituache ukiwa. Takashakarabosokoriba shekematakantarebosia karika mosaya, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, Baba yangu, ninakushukuru. Asante kwa sababu Mungu, hata iweje siwezi kutoa udhuru katika kile ulichokitia ndani yangu. Baba, nitaking'ang'ania. Baba, nitakishika hicho, hata kama naona hakina maslahi kwa sasa, lakini nikitambua ya kwamba Bwana wewe ndio umenipa. Mungu wangu, nitakaa hapo, nitashikilia hapo. Baba, wape neema watoto wako wakujua kwamba ni wapi Mungu ulipowaweka, ni kitu gani Mungu ulichokiachilia kwao ambacho Mungu ana nguvu nacho, wanaweza kukifanya kwa utaalamu na kwa ujuzi, Baba yangu, na kwa ustadi, kitu kile ambacho Bwana majeshi umeachilia kwao, kwa maana ya huduma, kwa maana ya kazi, kwa maana ya biashara, kwa maana ya ufugaji, kwa maana ya kitu chochote ambacho Mungu najua kwamba kupitia hicho watafikia ndoto zao. Baba, achilia neema kubwa ili waweze Bwana majeshi kukaa katika hilo. Lakini Baba, tujalie neema ya kuamini neno lako, tujalie neema ya kuchunguza maneno yako, ili tuweze kukaa katika kanuni, tuweze kukaa katika masheti ambayo Mungu wangu umetupa. Tusije tukajisahau, tusije tukadhani ya kwamba tuna akili zetu, tusije tukajisahau ya kwamba tuna nguvu zetu, tusije tukajisahau ya kwamba Bwana majeshi, ubunifu tulionao ni wa kwetu. Kumbe Bwana, hivi vyote umetupa wewe. Imetupasa kurudisha shukrani mbele zako, imetupasa kuendelea kukusikiliza wewe. In the mighty name of Jesus, Father, do not leave us alone. We are expecting you, Father, to release a great mercy, a great mercy in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father God, montashaka rimoso konturababa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Porasha kataka potoko risekeria masikantaramomo. Yesu wa Nazareti, hatima, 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 hatima ya baba huyu, hatima ya mama huyu, Bwana achilia, achilia neema ya kufikia hatima yake, achilia neema ya kufikia hatima yake kijana huyu, achilia neema ya kufikia ndoto yake kijana huyu, achilia neema ya kufikia ndoto yake binti huyu, achilia neema Bwana, achilia neema kwa viwango vikubwa, achilia neema. Rashakatakaposika, a great grace, a great grace, release it, Father, release a great grace upon this father, upon this woman, upon this boy and a sister. Release a great grace, O Lord. Potakashaka risheketakapotokopa. Mungu wa rehema, Baba, achilia, achilia nguvu ya uvumilivu, achilia nguvu ya uvumilivu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Koshakatakaposhokorabasi. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Baba Mungu mtakatifu, neema na nguvu ya uvumilivu Baba ukaachilie kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tokashakarabosikiria masika, kuishi na kukumbatia maisha ya ustadi na ubora na bidii. Mungu wangu, tujalie neema ya kuishi na katika kukumbatia kile ambacho Bwana umetupa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Baba, ninakuinua, maana wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa kupita kuwaza na kufikiri, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Ninakuomba e Mungu, achilia neema kubwa ya kuifikia ndoto yangu. Nipe moyo wa ustahimilifu.
Nipe neema ya kuvumilia kwa jina la Yesu. Maadui zangu wote Baba ukawasete chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Utakaponiinua Bwana nisiwe na kiburi. Utakaponiinua Bwana nisijivune, bali nikushukuru wewe sawa sawa na neno lako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu napokea neema yako Kristo, neema iliyo kubwa, neema iliyo kubwa napokea kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Bwana akujalie neema katika jina la Yesu.